Kwamba sisi tuko na Mungu mkuu. Ukisimama hapa ujue ya kwamba haukusimama unifurahishe, haukusimama ufurahishe dikoni yoyote, unasimama ufurahishe Mungu wako. Bwana asifiwe. Mungu anayesema hapa mambo ya msaha, si msaha. Kuna watu wengine sana Mungu alikuwa ananiambia chagua huu, chagua huu, chagua huu, na mimi sikuwajua. Lakini wakati nilikuwa nataka kulalamika, Mungu akaniambia, na mimi nilikwambia nitafanya hivyo, nitawafanya mtihani mimi mwenyewe. Bwana asifiwe. Si Mungu alifanya? Wengine waliletewa masababu ya nyumba yao, wengine waliletewa ndoa, wengine walikuwa anasema pesa hatupo, kuna pesa hatukula chakula. Mwingine anasema nganini. Nikasema ni vile Gideon aliambiwa, mwambie yote ako na uoga arudi, na wakarudi. Kwa hivyo mimi wale niteula hapa, hawa ndio Mungu alikuwa anataka. Sasa nikapindua mawazo, kwa sababu ni mawazo ya Mungu, ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wewe ulichelewa, sawa, kaa tu, ngojea Mungu atakuja na kile kingine. Kwa maana siwezi nikafanya lolote. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye muumbaji wetu. Nakwambia wewe ukikosa sijui nitafanya nini. Ukikosa wewe kwa hiyo kitu sijui nitafanya nini. Siwezi nikaitwa pasta kama hamko. Na wewe hakuna wakati unaweza sema uko na pasta wenu kwa sababu hauna. Wewe ni kama kondoo haina mlinzi. No rĩrĩa ndĩho nĩ ũriugaga pasta witũ, reverend witũ. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni mzuri tutii sauti ya Bwana. Ukiambiwa nikujie kwangu, kuja. Bwana uliza maswali. Naenda kwa pastor kufanya nini? Naenda kwa reverend, naenda kwa reverend nini nifanye nini? Mungu nataka nifanye nini? Wacha uliza maswali. Wewe fuata hiyo upendo unasikia ndani yako. Fuata. Na ukishafika hapana kuniambia nwenda tumwe ni Ngai huko. Hapana, mimi sitaki kusikia. Huyo mfinyaji hakusikia ati ni Mungu aliendelea na kazi yake. Lakini yule aliambiwa simama hapo. Akajionea. Wakati alikuwa pale ndiye ananenewa na Mungu. Hakuambia mfinyaji ati nwade dalili ni Ngai wekoni. Hapana. Bwana asifiwe. Hakunenewa. Alienda akasimama akafanya kazi yote, akaendelea na kazi yake mpaka akanenewa na Mungu hapo. Nasi siku ya leo, tafadhali, kama wewe ni mmoja, Mungu anakutumia na njia ile anakutumia, wacha kuleta kiburi hapa. Tunyenyekee mbele zake Bwana. Tujue ya kwamba Mungu anaweza kuniona ya kwamba mimi stahili vile ninakaa, Reverend vile anakaa, afadhali nitoe ni boda bode hii iwe mzuri. Na nami wakati na boda boda naanza kunung'unika na kaigaiwa hana hatia. Kwani huyu Mungu anaenda namna gani? Kwani kuna Mungu kweli? Na ndiposa Mungu anasema ya kwamba tusiubo rukombo igũrũ rĩakwa. Mimi naweza kutengenezwa na Mungu hapa, na mimi nitatengenezwa mbele zenu. Mungu hajali, anaweza ona ya kwamba Mama Shiro nitamtengeneza, na hata kuwa akikaa kwa hiyo pesa nakaa, atarudi nyuma mpaka nimtengeneze vile ninataka kumtengeneza. Na uanza kusema ya kwamba hata iro ni Ngai na hatirĩ wĩra na ararĩ mũici. Bwana asifiwe. Sasa wacha kusema hayo, kwa maana Mungu ni Mungu wetu, anaweza nitengeneza. Nasema ya kwamba mimi ni reverend, naweza tengenezwa. Wakati natengenezwa, hapana lalamika toka kanisa ati hiyo reverend sasa vile naona hakuna Mungu hapo. Sasa unaanza kuenda, unaenda kufanya nini? Uniombee wakati natengenezwa, nitakuwa mzuri. Bwana asifiwe. Nitakuwa mzuri, wewe utakuwa kitu maridadi wakati unatengenezwa. Hiyo jirani yako hapana chekelea wewe. Hapana sema mutumia ararĩ mũndũ mwega mũno kanitha-inĩ, rĩu arĩ na ũngoma arĩ naguo. Hapana, si ũngoma, ni Mungu anamtengeneza.
Kama mimi nilikuwa mrembo na mimi najiona ya kwamba vile ninakaa ni mzuri, Mungu aone hapana, wacha ni boda bode. Wakati ninapoda boda si ni mimi tu. Hakuna mtu mwingine, ni mimi tu. Hata wakati napoda podo, hata wakati nakaa vibaya, ni mimi tu. Lakini natii Mungu yule alinifanya hivi, kwa maana atanitengeneza vizuri kulingana na mapenzi yake. Bwana asifiwe. Rĩu tũrĩ hamwe. Reke tũthome ya mwisho rĩ, tutatusomea ya mwisho
Mstari wa 10.
katika Romans 9. Romans 9:19. Sasa tutoke kwa hiyo kitabu. Romans 9:19 tumalize hapo.
Warumi 9:18 inasema, basi kama ni hivyo, atakaye kumrehemu humrehemu, na atakaye kumfanya mgumu humfanya mgumu. Basi utaniambia, mbona angali akilaumu? Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? La sivyo, e binadamu, wewe unani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Au mfinyanzi, je, hana amri je juu ya udongo? Kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima.
Bwana asifiwe. Unasikia? Mungu mwenyewe anasema ya kwamba akitaka hii iheshimiwe ataheshimu, akitaka huyu alaumiwe atalaumiwa. Bwana asifiwe. Kwa maana niye muumbaji, lakini anauliza swali, kwani kitu kinaumbwa na Mungu? Kwani sisi tunasema tunaumbwa na Mungu? Kwani tunauliza maswali ya nini? Tunaweza sema Ngai ndũnyũmbĩte wega, kaba ũngĩanyũmbire ta ng'ania. Hiyo ni mbaya sana kwa Mungu. Kama kuna kitu Mungu anaona kimadharau, hata wewe mwenyewe ni utengeneze kitu kifikiria ni kizuri, mwingine aseme ni wathondeka atia. Hii ni kitu natengeneza sasa. Hii ni bagi ya kwenda na mtu kweli hii. Hii ni bagi ya kwenda. Hiyo ni kitu Mungu anadharau sana. Bwana asifiwe. Hata ukienda hosi ukute mtu analaswa anagojeka kabisa, hapana mwambia oh ikale kukula kula. Hapana mwambia hivyo. Mwambie oh pole, utapona. Hata sasa naona leo uko na. Lakini wewe ndio unajua huyu, hata ukijua ataenda, hata umwambie ataenda. Bwana asifiwe. Naye Mungu wetu anauliza, kwani kitu mnaumba kinaweza niuliza swali kweli? Sisi tunauliza Mungu maswali. Jamani, wakati mwingine tunauliza Mungu maswali. Wakati tuko na mashida, kwa maana kila mtu ako na wakati wake wa shida yake. Siku ya shida inakuja. Mtu haonagi mazuri Mungu anafanya, anaona ile mashida inakuwa. Anaanza kulalamika. Nikai mundu yake. Kwani Mungu unanidharau aje? Akina fulani anavaa nguo leo, kesho leo, na mimi niko na kaguo kamoja. Kwani Mungu ni nini shida Mungu? Sasa hiyo ni kulaumu Mungu, ni kulalamika. Tunastahili tuangalie, tujiangalie, hata kupata uhai wa siku ya leo, kuamuka nisikie ya kwamba ninaenda kanisani, natembea kanisa. Hiyo ni kitu ya muhimu sana. Wachana na nguo. Hata kama mimi niko na nguo 20, ninavaa moja tu kama wewe. Nĩtiguo? Kũrĩ mũndũ wĩkĩrire nguo ithano tondũ arĩ na nyingĩ. Oke kĩrĩra tunguhĩte tondũ ndĩna nyingĩ nĩkĩo ndekĩra ũguo. Hakuna. Mungu anatufananisha sisi sote. Bora nione wewe uko na kazuri leo, sadi nikuone na kangine, hiyo ndio tofauti. Lakini mimi niko na nguo. Hata kama ninakuja naye kesho Sunday, nakuja na ingine Sunday, bora mimi niko na nguo. Hakuna wakati utaniota mtu. Wewe ndio kanyona njaga. Koguo twagĩrĩirwo kwaga kulalamika. Tusilalamike. Tusione Mungu wetu ni kama hajui.
Na tukitumwa mahali hapana uliza Mungu swali. Mtu ndakwira. Naanza kufanya. Enda. Ukifika kule hapana ambia huyo unamenya ni Ngai watuma, hapana. Nyamaza ungojee Mungu. Wacha huyo akuwa akijua ya kwamba naongea na ng'ani ya gũkũ kũrĩ na Ngai kule. Bwana asifiwe. Wacha hawa kuwa akisema, lakini wewe usiseme. Bwana asifiwe. Nakumbuka ile mnabii mzee na mnabii mkuu na mnabii mweru. Bwana asifiwe. Huyu alikuwa anatumwa na Mungu akaambiwa, na ukienda mahali ufanye ile na hii na hii na hii, usikule na usirudie ile njia unakujia, rudie njia nyingine. Na hii mnabii mzee akajua vile Mungu ananenea mtu. Mwathani agocwo. Akatengeneza chakula vizuri, akatumana, akaambia enda kwa ile njia umwambie huyu mtu akuje akule chakula. Bwana asifiwe. Akasema hapana, siwezi nikakula chakula kwa sababu inakaa hivi na hivi, na Mungu alisema kwa usikule chakula. Bwana asifiwe. Na hiyo mnabii akasikia, akamwambia kwenda mwambie kwamba sijui kama ni alienda, mwambie kwamba hata ni Mungu alinenene, hata mimi Mungu ananinene, kuja ukakule chakula. Na kwa sababu yeye alitii neno ya kusema kwamba ni Mungu aninenene, wachana na hiyo Mungu anakunenea. Wachana na mtu yoyote, haujui anapitia gani. Bwana asifiwe. Ni mzuri kuleta ujumbe hata wakati mwingine mnaona mimi kitu moja ninajua, usidharau mambo ya Mungu. Kwa maana ni Mungu anatupatia ruhusa tupime. Mwathani agocwo. Tusidharau, lakini tusishike sana. Tupime. Twe no hũthĩrwo, o niĩ hũthagĩrwo nĩ Ngai, no hũthĩrwo nĩ ngoma onani. Kana mũtiũĩ ũguo? Bwana asifiwe. Ninasatumiwa na shetani hapa. Mkiona ni Mungu tu, na kwa sababu wengine wanasema Reverend hakuna wakati anaweza nini, naweza. Hata wewe unaweza. Lakini neno la Bwana linasema kwamba tusidharau, tupime roho wa Bwana. Kupima ni kusemaje? Kupima ni kusema ya kwamba mimi nikizungumza, mnaangalia tabia zao, mnaona mwenendo wao. Na ndiposa naambia watu, sisi sana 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 watu wale wanatumia, enda na mwenendo mzuri. Bwana asifiwe. Kuri kundu ndathire ndĩcirĩtie atĩ no niĩ wa mbere, atĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya. Nikakuta mtu ananiita Reverend, nikashangaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ujue watu wengi wanakujua, ni kama taa inawekwa mahali juu, kila mtu anaona. Kwa hivyo ujue ya kwamba tabia zako na mambo yako yote, kwa sababu ya Mungu, tengeneza. Bwana asifiwe. Tengeneza mienendo yako. Hapana enda careless. Hapana enda hivyo ovyo ovyo ovyo. Kama mtu mwingine alikuwa anaenda, sijui alikuwa anasema anaenda laki, anaenda anavaa kinyaga. Kwa sababu huko hakuna mtu anamjua. Sasa anavaa kinyasa anaenda tu na msichana mwingine huko. Akasikia mtu anamuita, "Haya pastor." Bwana asifiwe. Sinaona ni makosa mabaya. Makosa mabaya kabisa. Tafadhali sisi twende na mwenendo wa Mungu. Na tujue ya kwamba Mungu alituumba akiwa na kusudi. Na ukitumwa na Mungu mahali, tafadhali ukitumwa na Mungu ujue ya kwamba ni Mungu anakutuma. Na anajua, anasema ya kwamba mimi namtuma kama kondoo katikati ya
Ya mbwa mwitu.
Ndukae gwĩciria atĩ tondũ nĩwoka gũkũ atĩ nĩ ũkwendwo nĩ andũ aingĩ. Hakuna.
Watu wengine wanakasirika sana na ile kazi unafanyia Mungu. Wacha nikwambie, kama haujui. Utafikiria ati unakuja hapa ukose mawe. Utapigwa na mawe mpaka usikie kwamba hai nĩngũhũragwo na mahiga nĩ andũ aya na nĩ tondũ na mawĩra maya.
Ngoma.
Bwana asifiwe. Kwa maana unatumwa katikati ya visi. Mimi najua watu wengi hawafurahi na mimi, lakini mimi nahubiri neno kulingana na vile Bwana ananiambia nihubiri. Sijali kama wewe unanipata aje, sijui wewe unanijua uchukuaje. Shauri yako, lakini mimi napatiana neno kulingana na vile Mungu anapenda. Nawe ukija hapa kwa madhabahu ukifuatia Mungu na kazi na Mungu, kwa sababu ni Mungu anakupatia kazi. Fanya kazi la Bwana bila kuangalia wengine, bila kutazama nani anafanya, nani hajafanya. Wewe fanya kulingana na vile Mungu anakuonyesha. Bwana asifiwe. Huyu mtu alifanya hivi, alinenewa na Mungu, alinenewa na Mungu akiwa peke yake. Akaniambia nataka huko kutengenezwa na si wa kanisa hii. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaona ya kwamba Mungu anaweza tumia mtu kama vile Mama Chege anatumia apeleke pulpit mahala pale. Huyu dada alibarikiwa. Mwathani agocwo. Na ndiposa unaona wakati mwingine mimi naenda mahali najitoa kabisa, kwa sababu najua si mtu napatia. Hata wale wanaona kama yeye ni adui yangu, mimi sijali, bora Mungu wangu ananio.
Anakuona.
Na mimi naonaga mchanga, naona kipatio double. Mimi sijali kama wewe unatoaga, mimi sijali wewe ni nani, bora Mungu ananiambia toa, na mimi natoa. Natoa. Tutolee Mungu tafadhali.
Amen.
Tusikie sauti ya Mungu. Tukose kulaumu Mungu kama vile Mungu anasema. Anasema yeye ni Mungu na yeye ni Mungu wa huruma. Hata kama alikuwa anasema hii nchi yetu itamwagika damu, anasababisha kwa sababu ya maombi yako na yangu, damu haitaonekana mahali.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa asubuhi sana kama 6 ama sijui ilikuwa 6, ile mzee wa kwangu alikuwa anatoka akakuta watu wengi 15 wanachika, kila mtu anashikwa na boro na boro. Aliona msichana na boro, anaboro hapa na boro, anafikiria ati ni kwa kusimama na ni kuboro anaboro. Bwana asifiwe. Hata nilikuwa nacheka nikamchekelea, alafu nikamwambia Baba nisaidie, nisamehe kwa maana hakika mitego inakuja. Ati anategwa na hawa, anaanguka kwa mtaro wa maji, wa mavi ya sewage. Akatoka haraka akakimbia. Bwana asifiwe. Na akaniambia hawa watu si wa hapa. Ninaangalia hawa watu si wa hapa. Ni watu wana hata walipora watu wangapi? Wanne leo asubuhi. Watu wanne wanaporwa. Bwana asifiwe. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha sisi wa Kristo tuombe sana. Tuombe, tukataane na hiyo maroho inatoka mbali inakuja. Tukataane na maroho ya kukuja kutuangamiza. Tunaweza ona ni barabara, tunaweza kutwa hata kwa nyumba zetu. Kwa ndani ya wote. Si ni mbaya, kwa sababu na sisi tuko na authority. Tuko na mamlaka ya kuomba na kukataa. Ukiona kama ni ndoto mbaya, kataa. Ukiona ni mazuri, omba. Ukiona Mungu anasema enda, hapana angalia binadamu. Sisi ni binadamu na kila mtu anabeba uhai wake.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Tulimalizie hapo. Haleluya.
Amen.
Tusimame na miguu yetu sasa.
Tawe gotire, Ngai tawe gotire, Ngai tawe.
Hakuna anaweza kama wewe.
Lekamasha
Kama naomba Bwana,
lakamasheki
omba mambo yote inakulemea, kama umenung'unika mbele zake Bwana, ambia Baba nisamehe.
Asante kwa neno lako Bwana. Ni asante kwa kuwa wewe umenena na mwana mawazo yangu Jehova, nisaidie.
Lord, thank you because of this
Omba msamaha kwa
Nimenung'unika
opportunity. Thank you because of
Bwana, kwa maana ako na
nimenung'unika, naomba msamaha wa dhambi Jehova, nimekukosa, Bwana kwa kusirika Jehova, Bwana kwa kuona kana kwamba nimeshindwa.
this King of Glory junction that you have given unto us. Rika makanta masheke babo shantala kuriba.
Ninaomba msamaha wa dhambi Bwana, unisamehe na unisaidie Baba yangu kuvumilia Bwana, ili kupitia Bwana unalotaka kupitie, ili Bwana nikawe nyungu ambayo itaweza kufika katika jina la Yesu.
Limaziki babo. Nesi kunyenyekea mbele zako. Nesi Mungu wa ajabu kunyenyekea mbele zako Bwana Mungu wa ajabu. Hakika kuna wakati inafika ambapo Mungu wa ajabu unafinyanga ufalme Mungu wa ajabu, na korwo nĩ kũmũfinyanga nĩũmũfinyangĩte Ngai.
Ni asante kwa kuwa wewe wanijua, asante kwa kuwa unanielewa Bwana, wewe ndiye uliyeniumba, unanijua Baba yangu.
Nĩndĩraigua gũtĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai, nĩndĩraigua kũnenehia rĩtwa rĩaku Ngai.
Sina haki yoyote ya kusema nitakuwa namna gani, sina haki ya kusema nitakuwa namna gani, lakini ni wewe Bwana unaelewa na kujua Bwana, unataka kunifanye kitu gani, unataka nifanyike kitu gani Bwana, nisaidie, nipe uvumilivu Bwana, nipe uvumilivu katika jina la Yesu,
Shantala sekere babo. Pokea sifa na shukrani Jehova. Naomba kibali chako Mfalme, naomba rehema zako zikuje maisha yetu, tuonekane na tuinue mashakala shekere rabosaka rababo akaba shekere shekere
sababu wewe ndiye Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Na kuinua na kuabudu na kutukuza, wewe ni mwema, hakuna mwingine
Chukua mikono yetu
shantalako
kama wewe.
juu mbele zake Bwana.
Thank you Lord, thank you Father.
rimasaka
Chukua mikono juu mbele zake Bwana, nikuombee.
shekere.
Kama uko na shida lolote, unaweza amini pamoja na mimi. Sukatarabuna mayanda. Oh. Asante Jehova God, tunakuja mbele zako Bwana, kama vile unenea Yeremia Bwana akateremuka kwa mfinyaji. Jehova, nasi tunakuhitaji kwa mioyo yetu. Hatuwezi bila wewe Bwana, wewe ndiye unatuwezesha. Baba Mungu wa Israeli uishiaye, tukisema sisi ni wazuri tunajitangaza, tunajitanganya sisi wenyewe, lakini Baba unatujua vyema. Ndio tuwe muno Ngai, tuteithie o mundu rita riake. Tuiguire tha Jehova. Masukata. Tuiguire tha Baba, tusikie huruma Bwana. Tunahitaji huruma zako Baba, tunakuhitaji Bwana Mungu wa rehema uishiaye milele. Wakati mwingine tunanung'unika, wakati unatutengeneza. Tusaidie Bwana, hakuna mtu anaweza pita kwa darasa ingine bila mtihani Baba. Na Baba Mungu wa Israeli uishiaye, kama unaona unastahili Bwana tufike kwa darasa ingine, ni mzuri Bwana. Lakini Baba, kama unaona tunastahili turudie, ni mzuri kulingana na vile mvinyaji aliona ya kwamba inaharibikia katika mikononi mwake na akatengeneza ingine, kwa maana Baba ulimsaidia. Tusaidie Baba, tunakuhitaji, tunahitaji wema wako na rehema zako Bwana. Oh,
Heriazia, Heria, Ira, Ika, Hiriasika, Harisi, Ahasi, Hirare, Ruasi, Hirira, Hasi, Hasi, Hiriasi, Kika.
watu wangu, ninampenda hakika, nampenda na upendo wa msalaba, lakini nikitazama wengine wanaona kama ni msaha kuwatembelea na kuwakujia kila asubuhi. Mnione mimi nikiwa Mungu, asema Bwana. Na Kauli siku ya leo wanangu, kwa maana nataka kupelekana na wengine wenyu. Mstahili kuangalia wengine, mjiangalie nyinyi wenyewe, kwa maana mimi nikitazama naona mnahitaji nguvu zangu na wema wangu, asema Bwana.
Ho ukana kiria sikarika ekena kuria sikiria haria sina hata
Endeni na mwenendo moja na nia moja na roho moja, wacheni kukulana, kwa maana mkikulana mtamalizana.
ho a ina ku u ho u ka a
Lakini wanangu, natazama na njia ya huruma nikimpenda na upendo wa msalaba, nikujieni na mimi nitaingia ndani ya mioyo yenu, asema Bwana.
I a he Hikaya sika hakina hikiria sikina kitaria sikikoto.
Mimi ni Mungu, ninasema tena, mimi ni Mungu uishiaye milele, na yeyote anataka kuniona anione ndani ya roho yake. Ndani ya roho, mimi ni roho, mimi ni roho, naonekana na wale wako na roho, lakini yeyote anaenda na mwili hakuna wakati ataniona. Mnione na roho, asema Bwana wa majeshi. Jesus. Oh, asante Baba Mungu wa rehema. Tunajua ya kwamba Baba unatusikia siku ya leo. Tunaenda na nguvu zako na uwezo wako, kwa maana tunakutaja, tunakutarajia na njia kubwa. Tunahitaji wema na nguvu zako Bwana siku ya leo. Asante Yesu, kwa maana utatupatia nguvu njema na uwezo mpya, na ni katika jina la Yesu Kristo ndio tunaomba na tunaamini. Amen. Tukiwa tunasimama hivyo, kuna mmoja hapa anasema anataka, kuna mwingine hapa anataka kuokoka. Oh, haseni, elekeza mikono yako, sio mbele. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Asante Yesu kwa sababu ya kuniona. Niko na dhambi nyingi, hata ninafanya maovu na ninakunywa pombe, ninakunywa masigara, inaniharibu Bwana. Nakuomba Mungu uniondolee hiyo, uniondolee hiyo, kama vile unaniona niko mbele za mtumishi wako na mbele za watu wako. Baba, ninakuomba ile wokovu napatiana unipatie siku ya leo, nikose kukunywa tena, nikose kutikia nini tamaa ya kukunywa tena, nyota iondoke ya jambo lolote inafanya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu ya kuniokoa. Asante Yesu kwa sababu ya kuniokoa. Siku ya leo nitakufuata, unijaze na Roho Mtakatifu, uondoe jina langu katika kitabu cha kifo, uniandike siku ya leo katika kitabu cha uzima wa milele. Ukija Jehova, nisabihiwa ni ndaranĩrio na arĩa metĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai, thengio nĩ tondũ araika na athuri arĩa 48 nĩ maracangiria mũthenya wa ũmũthĩ. Oh, masuka Ngai. Nĩ wega Ngai, asante Yesu kwa maana unajionea mmoja Mungu wa Israeli Israeli anasumbuka kwa maisha, anashindwa na kuacha pombe. Baba, msaidie. Mungu wa rehema, si kawaida kukuja mbele zako na mbele za watu wako Bwana. Kuna kusudi jema, unamuwaza mawazo mema Bwana. Muwaze mawazo mema Jehova, muwaze mawazo mema siku ya leo. Angalia siku ya leo anakuja mbele zako Bwana Jehova, muondolee hii, muondolee hii Jehova. Anapitia kwa mengi, unanionyesha ya kwamba anapitia mengi. Hata kuna wakati alikuwa anataka kunyinyonga basoka katokoroba. Baba, ninakuomba na kusihi, wewe ndio unafunua hii Jehova. Baba, saidia ndugu yangu, msaidie Jehova, asijinyonge, aone ya kwamba kuna Mungu na Mungu unaishi milele. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Jesu, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega harĩ we Jehova Ngai. Nĩ ũkũmũhe ngoro njega, ngoro njega, ngoro hũthũ Ngai, ngoro ĩkwendete na ngoro ĩgũgũtũrĩra.
Kwa hayo nikijua Bwana unaweza yote, unaweza yote. Nditikitie Ngai gũtiramakania ũrĩa ũkahana, na atĩ Ngai wanahonokia kinya rĩu macoka na Ngai magakwenda na magaũtũrĩra. Nĩ Ngai mũthemba mwega. Korwo nĩ aremetwo nĩ gũtiga, Ngai mũhotithie. Jesus. Arĩa maremagwo nĩ gũtiga, Ngai no mahotithagia magatua itua rĩmwe, Ngai rĩtwa rĩa kũigana. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Jesu. Mahoya macio Ngai tũkĩmenyaga Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ waigua na nĩ ũkũmwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩkĩo ndahoya na ndetĩkia. Amen. Mwathani maku kũrĩa umĩte.